SPM Buzz.
Na raundi hii January tuna survive na maringos, manjoti, mabike, mapopcorns. Odibets app. Very nice. Very nice.
Sukuma Januari na Odibets. Wekelea kwa Odibets app upate za kupiga Januari. Odibets, very nice.
Kwanza naonea huruma Kenya. Ni draw nzuri, tumeona na hii unajua ndio raha ya tournament kubwa. If you're hosting major tournaments kama hizi za CHAN, expect utakutana na giants. Manake out of 54 countries in Africa ziko nchi ambazo zinafanya vizuri na ndio hizo utakazokutana nazo kwenye tournament kubwa. Kwa hiyo Kenya atakuwa kwenye group of death, nakubaliana kabisa na niwaombee kila laheri. Tanzania tuko vizuri na tutaenda kucompete na tutahakikisha timu yetu inafika mbali. Same applies to Uganda na group nyingine ambayo Senegal wako ambao wao ni kama defending champions. Lakini naweza kusema mpira wetu wa Afrika umekuwa. Kwa hiyo hakuna timu ndogo. Pamoja na kwamba mnaona group zinaonekana kuna majina makubwa, but they will definitely surprises kutoka kwenye other nations ambazo zimequalify kuja hapa. Hakutakuwa kuna timu ndogo. Naamini tournament itakuwa nzuri na draw tumeiona. We're so excited. August ifike sasa tuanze kuona real tournament.
Itakuwa opportunity mzuri kwa CHAN kuangalia, especially for you ku scout players kutoka Kenya. Do you think that is something mtawasign wakikuja huko Tanzania?
Ya kabisa. Ukitazama vizuri CAF baada ya kuwa na AFCON ambayo ina senior national team players ambao tunaweza kuona some of the countries kutoka Afrika inakuwa ile squad inakuwa dominated na wachezaji kutoka nje. Sasa CAF walianzisha CHAN kwa ajili ya kubeba local players na wenyewe waweze kushiriki kwenye continental tournaments. Na hii it's a better platform kwa wachezaji wanaocheza ligi ya Kenya, ligi ya Tanzania, ligi ya Uganda na ligi zote za Afrika kuja kushowcase potential yao kwenye football. Kwa hiyo ni nafasi nzuri, na sasa tutakapokuwa sisi kama watu wa vilabu, this is the right opportunity kwetu sasa kuanza kufanya scout wale wachezaji bora kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka any other part of the continent ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye tournament, ni nafasi yao kujiuza. But sio tu sisi, kutakuwa kuna scouts kutoka all over the world ambao pia nao watakuja hapa kuja kuona vipaji vya Afrika. Kwa hiyo ni nafasi nzuri, na nitoe wito kwa wachezaji ambao watashiriki hizi tournament waitumie hiyo nafasi vizuri kuhakikisha wanaweza kufanikiwa kwenye career zao, na mimi naamini kabisa ukikosa timu Ulaya basi kuna timu kubwa kama Yanga inaweza kukusajili. Asante sana.
Asante.
Think it's good for us sababu inaenda kuprepare players psychologically because kila player anajua wanaenda kukutana na timu ngumu, so wata prepare wakijua haiendi kuwa rahisi, so for me it's a plus plus.
Mtu mwingine?
Wanga, the last time ulikuwa captain wa Kenya, CECAFA tournament kwa Kenya, you really pushed the boys na tunaona ilitoka Kenya. Maybe from that experience, nini tunaweza learn na going forward tunastahili kufanya nini kwa kuensure kwamba tuna put our best performance katika hii tournament?
I think number one priority ni kuprepare vizuri because tumeona pia sasa tuna a bit of time yenye itatupatia time ya kuprepare. Then players pia wanafaa kuunderstand that us being the host, hiyo confidence inafaa ikuwe cause fans and everyone wako na high expectations, so ni preparations tu ndio zinafaa kuwa put in place as early as now. Then I think by August we'll be good to go.
Asante sana Wanga.
Mwenyewe.
It will be a good game. It's good for the fans and it's good for our build-up.
Yeah. Angola, we have seen the kind of quality they have in the CAF Champions League, the Confederation Cup, and also DR Congo. We know of their clubs, Mazembe, Vita Club, Motema Pembe.
Yeah, they have competitive leagues, but again, Angola, we've never lost against Angola here. We've always won against Angola, so I think we are good to go.
All right.
Yes.
Overall, for the rest of the teams, how do you see that the pool standing out to be?
Yeah, no, it's a very competitive pools, and we hope for the big games and competitive tournament. Yes.
Not a very busy June, July for the national team, given that the World Cup qualifiers are coming in March. That's the next June, International duty for them. Overall outlook for the federation towards the end of this?
No, it's good because we'll have everyone will be available, even our players. They won't have their games or the league matches, so we'll have everyone on board. Yes, thank you.
Now, they've said that this is the group of death. How are you guys preparing for this group of death?
I think it will be very difficult if you look at the teams that are there, but we are ready, we are at home, so we have to make a statement, and we are not afraid of anyone in the group.
Yeah, the coach of Tanzania has said ati the best thing to know is kawe ni mgonjwa, ukijua ugonjwa wako, you're one step ahead to kuitibu. So do you think that is a sentiment? Because everyone is afraid, oh, this is the group of death, group of death, vitu kaa hizo. So which steps do you think you guys are going to take in order to make sure tumetoka your group?
First of all, we have our league here, so we have to make sure that all of us are in top form, all the players. Then from there, then the people are going to be selected. They don't have any fear, and we don't fear anybody. They are just a team like us. The only difference is that they have history more than us. But we'll see when August comes.
Muguna, sorry, how important is this tournament coming to Kenya, especially for local players?
It's very important. If you see at the senior national team, not many local players get the chance to play there. But this one is for all the local players. So it's a platform for them to go and showcase their talent. And maybe, God willing, at the end of the tournament, five or more than five players can get a good deal out there.
Now we'll be playing at home. Do you feel like you're saying, not many local players get that chance? Do you feel they'll have that strength, especially the fans will be expecting a lot from the players? Do you think they'll be able to rise up to the expectations?
Yeah, they'll be able to rise up. And I know the fans are expecting a lot from all of us. But the players are ready. And we all dream for playing in such a level. So no pressure. We'll just go out there, and we know it's a challenge for us. But I know we'll handle it.
Thank you.
SPM Buzz.